Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kila ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, DIAMOND Platnumz pamoja na Marioo. Moja kati ya issue ambayo Mange Kimambi ameweza kutusanua ni juu ya bifu la watu hawa wawili, yani Marioo pamoja na DIAMOND Platnumz. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram amekuja akaposti picha ya Marioo na akaposti picha ya DIAMOND Platnumz, akaandika moja kati ya caption akisema kwamba DIAMOND Platnumz vs Marioo kimenuka, DIAMOND Platnumz vs Marioo kimenuka, haya kujeni kwa app. Yani taarifa hiyo ameweza kuiandika kwenye app yake. Sasa sisi tumepenyezewa za chini ya kapeti, nini ambacho kinaendelea kati ya Marioo pamoja na DIAMOND Platnumz? Kama unakumbuka, Marioo alikuwa ni mtu wa kwanza kuiachia video ya Hakuna Matata na ilikuwa inafanya vizuri kweli kweli video hiyo, lakini baadaye DIAMOND Platnumz from nowhere akaachia video yake ya Komasava, remix ya Komasava ambayo ameweza kumshirikisha Jason Derulo, nyimbo ambayo imependwa sana na inaendelea kufanya vizuri kwenye charts za YouTube. Marioo kipindi ameachia alikuwa anaongoza, lakini DIAMOND Platnumz baada ya kuachia nyimbo hiyo alimtoa Marioo, na Marioo alikuja kuandika moja kati ya ujumbe akisema kwamba blaza anakabia kwa juu. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea ni kuhusiana na chuki ya yaani chuki ya wasanii hawa wawili ilipoanzia ni kuhusiana na nyimbo zao hizi mbili, huku nyimbo hii ya Marioo ikiwa iko nafasi ya pili, ikiwa na siku 4, ikiwa na viewers 785,418 ndani ya siku 4, yani hajafikisha hata milioni. Lakini nyimbo ya DIAMOND Platnumz leo ikiwa na siku 3, ikiwa kwenye YouTube ni namba 1, ikiwa na viewers 3,613,108 viewers au milioni 3 ndani ya siku 3. Sasa chuki zimeanzia hapo, labda inasemekana kwamba Marioo DIAMOND Platnumz amesepa na upepo wake, kitu ambacho kimemkasirisha sana Marioo. Ndio maana Mange Kimambi anakuambia kwamba DIAMOND Platnumz vs Marioo kimenuka barabara. Lakini ukifuatilia maoni ya mashabiki mbalimbali ambao wameweza kuyaandika kupitia ukurasa huu wa Mange Kimambi, wanazungumzia kuhusiana na ugomvi huu. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba Marioo hawezi kukinukisha na Diamond, huyo Marioo ni nuka mkojo bado. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema kwamba Marioo kwa Diamond ni mtoto mdogo sana, kwa hiyo hana kipya cha ajabu, yani hana cha ajabu chochote kutoka kwa mwamba DIAMOND Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata mimi nashangaa Mondi vs Kiba wamefeli, Mondi Harmonize imefeli, hii vita ya Mondi na Marioo itakuweje? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba ndugu zangu, naombeni mnichangie chochote, leo ni tangazo hili. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata mambo hata ambao hatujalipa kwenye hapo tunaweza tukaingia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Toto Badi ni mtoto mdogo sana kwa Mondi. Toto Badi ni mtoto mdogo sana kwa Mondi na hawezi kufanya lolote, lakini shida ni kwamba tunaweza kuja mbio afu tusikute umeposti hiyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba toka juzi na nashindwa kulipia app. Hawa ni wateja wa Mange Kimambi wakiendelea kulalamika. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanadamu tungeelewa suala la riziki anapanga Mwenyezi Mungu, wala tusingegombana kwa vitu ambavyo hatuna maamuzi navyo. Kisa fulani anafanya kama wewe au unamuona umemzidi alafu anakuzidi kipato unamchukia. Hapana, kwa kweli punguza pressure. Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki na anapanga huyu ampe hiki, yule ampe kile. Wewe chapa kazi tu. Kwamba wanadamu tungejua kwamba Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki, wala tusingepigana wala tusingenyosheana vidole.
Ilikuwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Wewe kikubwa ni kufanya kazi. Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Unaweza ukafanya kazi kubwa akakupa kidogo, unaweza ukafanya kazi ndogo akakupa kikubwa, au unaweza ukafanya kazi na asikupe kabisa. Hayo yote yeye ndo anapanga. Usimwangalie huyu kafanya hili, yule kafanya kile, yote anapanga Mwenyezi Mungu na ana makusudi yake, kwa nini anafanya hii, kwa nini anafanya kile. Hebu tia maoni yako hapo chini.